Imeendelea kukumbwa na athari za mabadiliko ya tabia nchi, na sisi wote tunashuhudia athari hizo ni kubwa na zimedhihirika kuenea katika maeneo mengi hapa nchini na kwingine duniani. Nimeshaeleza habari za ukame, mafuriko, kuongezeka kwa ujazo wa bahari na maziwa, kuenea kwa magonjwa ya kuambukiza na kubadilika kwa mifumo ya ikolojia. Na athari hizi zimechangia ongezeko la majanga ya asili na hasa katika nchi zinazoendelea kama Tanzania, ambapo uwezo wetu wa kuhimili majanga haya ni mdogo. Sasa hata hivyo, nchi yetu inayo mikakati ya kukabiliana na madhara yanayosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi. Hivyo naomba nitumie nafasi hii kutoa wito kwa wafanyabiashara hasa ya gesi ya kupikia majumbani na wadau wengine waweze kubuni mbinu za kuwasaidia wananchi wenye kipato cha chini ili waweze kumudu gharama kubwa za nishati mbadala. Tatizo kubwa hapa lililo mbele yetu ni namna gani tunapunguza bei ya nishati mbadala, lakini pia bei ya majiko. Sasa naomba niwasihi vyuo vyetu na watafiti wengine wafanye kazi ya kutafiti ni nini hasa kinasababisha bei ya nishati mbadala na vifaa husika inakuwa kubwa na ni nini tufanyike. Kama ni kuangalia mfumo wa kodi basi tuutazame, lakini pia kama ni kuangalia gharama za kuzalisha nishati mbadala nazo ziweze kutazama. Aidha, serikali, wadau wa maendeleo, asasi za kiraia na sekta binafsi, hatuna budi kuelekeza nguvu zaidi kutekeleza miradi ambayo inalenga kuongeza matumizi ya nishati mbadala ya kupikia ikiwemo gesi asilia, nishati ya jua, matumizi ya majiko banifu na vifaa vinavyotumia nishati kidogo katika kupika. Mradi huo ni pamoja na kuongeza uzalishaji na upatikanaji wa nishati ya umeme kwa ajili ya matumizi mbalimbali ikiwemo ya viwandani na majumbani. Na kukamilika kwa mradi huo kutasaidia kupunguza idadi ya kaya zinazotumia kuni na mkaa. Hata hivyo, mafanikio ya mradi huu yanategemea sana uhakika wa maji ya bonde la mto Rufiji ambayo yanategemea maji ya mito mingine inayotoka mikoa ya Mbeya, Njombe, Iringa, Morogoro, Dodoma na Singida. Sasa nafahamu kuwa maeneo mengi katika mikoa hiyo hujishughulisha na kilimo cha mazao ya biashara na chakula ambayo yanatumia maji mengi. Hivyo naomba niwakumbushe wakuu wa mikoa na viongozi wa mamlaka za serikali za mitaa katika mikoa hiyo kuzingatia kutumia rasilimali za maji kwa namna ambayo ni endelevu katika shughuli za kilimo, ufugaji na uvunaji wa mazao.
Na kauli mbiu iliyokubalika kimataifa ambayo inasema kuongoa mfumo ikolojia. Lakini sisi hapa Tanzania tumeamua kuitohoa kauli mbiu hiyo. Tumesema kwamba tutumie nishati mbadala kuongoa mifumo ikolojia. Lakini hili neno kuongoa lina changamoto kubwa kwa Waswahili wetu. Ukiangalia katika makabusi yetu, ukisema kuongoa, watani wangu wale Wasukuma wa kule Victoria kule, inawezekana wasikuelewe vizuri, lakini wataalamu wanasema hii manake ni kurejesha mfumo ikolojia. Kwa hiyo hii ndio kauli mbiu yetu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ambayo itatuwezesha katika shughuli mbalimbali, mipango yetu yote jinsi gani tunafanya katika kuongoa mifumo ikolojia. Makamu wa Rais, tunakushukuru sana.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, Usisahau kusubscribe na kushare.